Unaelewa mchumba?
Nakuelewa, lakini mi sioni hata sababu za wewe kwenda kule, kwa sababu angalia, ulishawahi kwenda, unaenda lakini unarudi mikono mitupu. Zaidi sana unaniacha mimi nikiwa nateseka tu. Hebu fikiria kwenye hilo tafadhali.
Unajua nikwambie kitu mchumba. Unajua kuna maisha kwenye kutafuta kuna kukosa na kupata, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mazingira mengine inabidi yaendelee. Wewe mwenyewe nilipo kabungu kayeye mwanangu, nikikuacha hivyo watu sana kukonyea afu mimi sina kitu mwanangu.
Sawa, hayo mimi nakubali. Uliwahi kwenda miezi 6. Unafikiri uliniachaje mimi hapa? Eh? Na sasa hivi unaondoka, mimi sijui unarudi lini. Sikilize basi walau
Oya wewe, zima ngoma bana. Sio umeelewa vizuri? Wewe unajua kabisa mwanangu, yani kila kitu unaelewa mazingira yote humu mwanangu. Nimekwambia zima ngoma. Piga switch off. Mimi napiga gia afu mwanangu mwendo mdundo. Wewe angalia mwanangu maisha tunaoishi wewe haya. Haya pale panavuja. Pale panatoboka mwanangu. Univumilie mimi nienda narudi na mihela pata hapa. Mifurushi ya hela hiyo. Au sio? Watu wanapocheka upo nyonyo. Sasa ndio hivyo cheka kidogo mimi kapate mihela. Gea kibegi changu hicho. Mimi naingia zangu mwanangu itaoni mwanangu ashikanipa pita huko baridi.
Ah, aisee.
Mimi kibaki baki hapa alafu
Kwa hiyo so mimi unaniachaje?
na sikuachi kinyonge, unajua mwenyewe sina rundo lakini baridi. Buku hiyo shinalo.
Umo kuna shilingi ngapi?
Ah. Mbona wewe zima ngoma, mbona tunataka tutune nini sasa unani claim maisha? Wewe nini? Mimi nasangala hivyo mwanangu. Njoo kategori hapo ufundishe.
Kwa maisha haya jamani, buku. Vitu vile vyenyewe vimepanda bei, mi jamani sasa nita
Dalima.
Babe.
Dalima.
Sangapi?
Aisee, kumekucha.
Nenda.
Za asubuhi.
Nzuri, karibu.
Asante, samahani nimekusumbua eh?
Hapana.
Nilikuwa ninauliza eti hujamuona mume wangu?
Au mume wako? Hapana, sijamuona.
Yaani maana nimeamka nimejikuta peke yangu kitandani. Yeye mwenyewe hata simuoni. Alafu nimeita wewe, nimezunguka mpaka kule nyuma nimemuita hata hajaniitikia.
Au ameenda mazoezini?
Mazoezini hata hajaenda, nguo zake za mazoezi zipo ndani.
Au ameenda kazini pia.
Dalima. Nguo nilizomwandalia aende nazo kazini ziko pale pale. Kilichomshangaza zaidi hadi simu yake kaacha ndani.
Hapo pa kuacha simu hapo kweli? Ila usijali, ndo kwanza saizi asubuhi. Pengine amepata simu ya dili asubuhi asubuhi, sio lazima kila kitu akushirikishe.
Basi sawa, nisamee mimi kwa kukusumbua mwaya.
Usijali, hujanisumbua sana. Unajua jana nimeiangalia ile series mpaka saa 8. Hey, mama. Ndio imenichelewesha.
Basi sawa mwaya.
Haya, poa mpenzi.
Ah, sawa.
Haya sawa.
Vipi, amesemaje?
Anakutafuta wewe.
Namwambia nini?
Swali gani sasa unaniuliza? Ulikuwa unataka nimwambie huko hapa au? Sikia. Usipanic. Hili jambo niachie mimi. Sijui unanielewa.
Ujue wewe unachukulia mambo haya mepesi.
Lawama zimeanza kuwa za kwangu tena.
Ndio, nilikwambia kabisa nahitaji kuondoka, ukaning'ang'ania.
Alokuambia wewe ulale mpaka saa hizi ni nani?
Taratibu sauti.
Sasa haupaswi kunilaumu mimi kwa sababu we mwenyewe umepitiliza kulala mpaka saa hizi.
Lakini si nilikwambia Halima, muda huu mimi natakiwa niondoke. Na kuachia wewe.
Sikia. Mimi na wazo. Sawa.
Nakusikiliza.
Huu mchezo nitaucheza mpaka mwisho.
Mimi nitoke tu mama yangu hapo. Tunafanyaje? Kwa sababu ikatokea karudi yule mume wako yule. Umeona? Unaanza kuleta masiala. Vya serious unaanza kucheka.
Hasa unaongea mbaba tayari ashasafiri, ningekuleta humu ndani.
Na kusikiliza wewe.
Aya, fry sasa. La, upaswi kununa. Tabasamu. Amesharudi?
Bado hajarudi.
Endelea kusubiri. Tatizo lako nao unamwazia mabaya sana. Unamwazia ujinga.
Ndugu yangu.
Safi, mbona yeye hai mwenzetu?
Safi tu, namwangalia shoga yangu yupo.
Yupo.
Basi ngoja niende afu nitakurudia. Vidole vikatike mwisho sasa.
Huyu ana kawaida ya kuingia ndani. Fanya mchakato tu.
Niingie tena huku chini?
Oh, come on.
Nimechoka bwana. Basi.
Oh, shoga yangu, karibu.
Mbona hivyo wewe? Mbona mzito uliofungua huo mlango? Yesu.
Karibu.
Gorofa sasa. Za hapa shoga yangu.
Poa.
Mbona umelala mpaka sasa hivi kulikoni?
Uchovu tu.
Ulikuwa na shughuli nini?
Shule niitoe wapi mamangu?
Shoga yangu nimekumisi cha kwanza. Cha pili, unajua nimekuja huko nimekumisi.
Nimekubisi pia.
Tuache kukumisi. Nafika hapo nje. Shoga yako mbona sijui kupauka kila siku? Ana nini? Sasa mimi najiuliza, ndio kutaka kuolewa na Sharobalo, ndio kutaka kuolewa na mwanaume wa Tanga, ndio kutaka kuolewa na vile vilasta, mwanaume hata kununulia kijola hawezi. Mafuta 2000 losheni, msichana ngozi imemkauka vile.
Ai, mdomo koma, mjini kuna vya watu. Mbona mume wake anaonekana ana pesa?
Hela gani? Basi hela anaonga huko mawala zake. Wanaume kama wale anakuchukua kama msukule anakupaki ndani, yeye huko ana mawala zake. Tena mwanaume anaonekana malaya yule.
Mimi namkania kaka watu yule hana umalaya wowote. Mbona katulia tu.
Nikijaga hapa sasa, nikimkuta hapo, linavyoniangalia yule mwanaume apeleke huko UTI zake. Alafu mbona kama umeokoka umekuwa mlokole, hauchangii mada au nimekuja nimekukera hapa, si ndio?
Wewe wa kunikera mimi? Mama, jino linauma. Nimekesha mimi, jino linaniuma wewe.
Sasa unaongea wewe, naongea jino.
Umeshakuumwa jino hiyo? Yaani jino likikuuma utamani kufanya chochote. Hata kama una mume wako akikugusa unaona anakupiga.
Basi kama una mudi mimi naondoka zangu kwa sababu la umbea msapotiane. So mimi nimekaa naongea kama ndo nahubiri kanisani, waumini mnanisikiliza.
Basi ndio usichukie. Siku nyingine tutaongea.
Nichukie kwa kipi? Ila la umbea muongee hapo hapo. Baadaye nakuja tena kumwongelea ikapauka inahusu. Mimi nita zangu bwana, wewe baki na jino lako, ukipona tuongee umbea mwingine. Nenda kutafuta mtaani, kiguu njia kwa Mama Juma, nenda kushadadia na kile kijola haja mdai.
Haya, ukifika nipigie basi.
Mimi naondoka zangu bwana. Haya, msamiliage mela.
Haya, zimefika. Karibu.
Haya baby.
Haya.
Bye basi baadaye.
Haya, poa. Tutawasiliana.
Hamna shida.
Haya, poa.
Bibi, bado tu kuosha vyombo. Hebu nikae kidogo na nikupe salamu zangu. Za hapa.
Shogangu, mbona una haraka namna hiyo?
Shoga yangu nikupo na kitu kimenikaa hapa. Sijui tena umbea vikoba tena. Na nimemisi shoga yangu hatari.
Uachi.
We kuweza. Niache hiyo vipi? Mimi zako friji yangu aligandishi. Friji yangu bovu.
Kwa hiyo nikikupa la kwangu shogangu utolika kifuani kwako.
Kweli mimi friji yangu aligandishi, lakini sio kwa mambo ya watu. Kisha kwambia nikupe vitu vya vikoba na siwezi kukaa nacho hapa nife. Aka we.
Shoga yangu, mwenzako hapa hata sielewi ninavyokuambia.
Uelewi nini?
Nimeamka asubuhi, Mrutu kitandani simuoni.
Sasa hapo usichokelewe ni nini? Kwa sababu hujamuona asubuhi, kuna wengine hawajamuona siku hizi tatu. Kama ungekuwa hujamuona siku tatu, nakwambia hapo pana tatizo. Sasa hapo uelewi nini usichokielewa wewe?
Wewe hujaelewa. Nimeamka hapa, ninatoka nje, naangalia huo mlango umefungwa na komeo. Kama unavyojua huyu mpangaji mwenzetu hapa hayupo. Nikamuuliza Dalima, Dalima naye hajamuona. Wewe unahisi nini hapa?
Sasa sijui hapa nikwambie nini. Lakini sawa. Aidha mume wako alitoka asubuhi. Si unajua hizi nyumba za kupanga, mtu kaamka aende chooni au Dalima aende chooni, kakuta mlango upo wazi, siku hizi panyarodi kama hao washarudi. Anafanyaje?
Udugu. Yaani ninavyokuambia, nimeita, nimezunguka humu ndani. Yaani mimi niseme tu kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha maana sielewi.
Wewe tena. Haya, dada, hapo kwenye mazingira ya kutatanisha. Hii nyumba mwenye nyumbani ni mzee kijana?
Yaani wewe maswali gani sasa unauliza?
Cheka. Nakuuliza nikwambie mume wako yuko wapi au unampataje mume wako? Wewe unacheka. Sasa cheka.
Ni mzee tu hivi.
Kama mwenye nyumba yako ni mzee, vizee vingine vichawi. Pengine kamchukua kama hifadhi ndani, anataka kumweka msukule au ndo kashai kwa ndondocha. Hayo tena mambo ya mganga. Sasa weka hapo hapo mume wako utampata kwenye bomba. Ila mimi cha kukushauri, hangaika kabla siku hizi tatu. Unavochelewa chelewa ndio unafanya mwenzako azidi kuwa ndondocha.
Lakini shogangu hilo nalo neno.
Ifanyie kazi. Sasa weka hapo hapo mume wako utamsikia kwenye bomba.
Basi mimi shogangu nitaenda.
Sasa chelewa chelewa kute mwali sio wako. Mimi nende zangu kapiga umbea mtaishi.
Wewe, mpaka viatu vinaisha soli.
Wenzangu inauzwa 2500 hapo Kariakoo.
Karibu mwa udugu wangu.
Asante.
Kumkikosa muda.
Shoga yangu, vipi?
Kwema, sijui kutokako.
Nikutokako kwema. Hapa mguu unavyouona, mguu kwako kukuletea umbea alojili mtaa wa pili.
Mguu ulikuwa kwangu mimi.
Mguu wako shoga yangu. Kama zali nimekukuta hapa.
Haya, kulikoni huko tena?
Shoga yangu nenda kwa Halima. Nimemisi shoga Kidawa, naenda. Ile nafika mlangoni tu nakutana na shoga yako namdai kijola.
Amekupa kwanza langu.
Anipe ana hela. Ana maisha magumu, cha kwanza mume wake hayupo. Zaidi ya kupotelewa na mume anajipya.
Kakimbiwa na mume.
Nimeingia kwa Halima. Halima kapoza, umbea wa Halima siuelewi. Nampa umbea kanipozea ujino linaniuma. Basi mimi naondoka. Ile natoka tu. Ah, sijui nina nini? Una kifua? Nikaambia mie tena kifua ninacho. Kumbe angejua friji langu aligandishi.
Nahisi hawakujui.
Nilipotoka pale sijageuka nyuma. Huyo kwako. Nafika anaanza kuniambia, "Oh, mume wangu simuoni." Eti kalala, nimelala, nimeamka, namwangalia mume wangu simuoni, namtafuta simuoni. Yule mpangaji hayupo, huyu hivi, dada kujimaliza.
Msubiri kwanza. Yaani wamelala mpaka asubuhi. Kaamka kakuta mlango umefungwa kwa ndani, hayupo au mlango umefunguliwa?
Hapo hapo. Kaamka, mlango mkubwa nje ule ndo umefungwa kwa nakomeo. Kama wanavolala usiku wanavyofunga na asubuhi umefungwa hivyo hivyo. Na alivyomchawi sasa yule sio kabila gani yule mwanamke, ndio maana ana sura ngumu kaa ndazi. Asianze atakuwa mambo ya kishirikina. Amloge nani? Kwa kipi? Mwanaume mwenyewe anaonekana malaya.
Mambo mengine sio kucheka ndugu yangu.
Ila mimi kuna kitu kimoja. Sasa mimi nikamshauri, mwenye nyumba yako nani? Oh mzee, nikamwambia hivyo vizee vya Dar es Salaam hapa vinakupa vichawi. Wai kabla siku hizi tatu.
Ni kweli ndugu yangu, tena afanye haraka awai. Asije kawa ananengeneka huko, kumbe mume wake yuko ndani kaishia kwa msukule. Akichelewa kisha katwa ulimi kawa nani? Ndondocha.
Ndio nilichomshauri. Sasa akizembea, ila ningepominda yule mwanamke yule, nisinge hata mwazia. Kwa mwanaume gani? Mwanaume ajue hata losheni ya mwanamke 2000. Mwanaume ajue hata mke wake anadaiwa na nani mtaani. Wewe unamdai kijora chako amekulipa. Ndio hivyo bwana. Ngoja mimi niwahi zangu basi. Baadaye.
Hey, jirani, una mawazo jamani, hebu punguza mawazo kwanza. Mimi na mdogo wangu, ndugu yangu, jirani yangu, shoga yangu, hupaswi hata kuwa na hayo mawazo kwa staili hiyo. Yule mbona ni mtu mzima, atarudi. Angekuwa kama mtoto basi mashallah tungesema tukamtafute huko huku huku. Yule mtu mzima hivyo atarudi. Mi sioni sababu za wewe kuendelea kuwa hivyo yani.
Dalima. Hivi mtu anaweza kaenda kuzurura na nguo ya ndani? Yaani mimi sidhani hata hizo mishe zenyewe au hizo kazi mtu anaweza akamruhusu aingie ofisini akiwa vile.
Sikia, sisi wanawake ndo hatuwezi kutoka na vipenzi tunatembea barabarani, watu watatushangaa. Lakini wanaume ni kawaida, mtu anaweza akatoka na pensi yake inaishia maeneo. Hata hapa mimi naonaga hata wacheza mpira wengi mara nyingi vingo vyao wakiwa vinaishia hapa na vesti yake yule, na hakuna hata mtu anamshangaa, na anaenda kuongelea dili la pesa. Sana kushangaa we una doubt kuhusu hilo.
Sawa. Lakini kitu ambacho kinachonitatiza zaidi ni maneno ya Lulu.
Lulu kakwambia nini? Kasemaje?
Lulu ameniambia inawezekana ni mambo ya kishirikina. Kwa hiyo amenishauri niende kwa mganga.